Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumswalia na kumsallim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na alhiwar maa hadha alfata, mazungumzo pamoja na huyu kijana. Kwa mtu ambaye amefuatilia hizi hiwaru zetu atabainikiwa na elimu iliyokuwa kubwa kuhusiana na haya masala ambayo tunayazungumza, na kadhalika atabainikiwa na namna ambavyo kila tukienda huyu kijana anavyofanya talawun, vile namna ambavyo anabadilika. Lakini alhamdulillah jambo limebainika kwa wingi katika ikhwa, lakini kumebakia jambo moja, nukta moja ya msingi, ambayo nukta hii huyu kijana kama ni dhailun, kama ni mkia tu, lakini asili yake ili jambo ni Barahiani ndio ambalo amelileta. Lakini huyu kijana kama ilivyo yeye siku zote ni dhailun, ni mkia, anafuata, anasikia kinachosemwa na yeye akakisema bila ya kufanya tathabut katika mambo, bila ya kufanya taasili, yani kujikitisha lile jambo katika misingi ya elimu. Sasa kulitokea makala huko nyuma aliandika Barahiani, akawa anazungumza, yani alichokusudia kwamba ni kuradi ile hiwara ambayo mimi nimeizungumza. Mimi imenifika makala na nimeisoma min al-alif ila al-ya, mwanzo mpaka mwisho, na nikakuta kwamba hakuna kitu ambacho amekizungumza ambacho kimetoka katika ile hiwari yetu. Yani ile makala yake nikatoshelezeka na yale ambayo tumeyazungumza katika hiwar, nikaona hakuna haja ya kumjibu kwa sababu ni takrarun la faidata lahu, ni tikrar, ni kukariri mambo ambayo hayana faida, ni yale yale ambayo tumeyazungumza katika ile hiwar. Lakini katika ile makala yake amekuja na shubha ambayo hii shubha ndio imewatatiza wengi, na kadhalika huyu kijana akaona ndiyo hili jambo la kushika hii shubha ambayo yeye amesema Barahiani katika ile makala yake kwamba nimekisema kwamba hicho kikundi alichokusudia Ibn Uthaymeen ni Al-Haddadia, japokuwa ukweli wa mambo kwamba mimi nimesema kwamba Ibn Uthaymeen hicho kikundi hajakitaja, hajakiainisha, bali Ibn Uthaymeen ametaja sifa, na kitu ambacho kimetajwa kwa sifa huwezi ukakiainisha, kwa sababu ukikiainisha kikija chengine, je, utasemaje? Haya, kama ingekuwa mwadilifu angeaweka akawaambia watu kwamba pia nimeyasema hayo. Lakini katika kutaja mfano wa kikundi ambacho kina sifa kama zile ambazo amesema Ibn Uthaymeen, ndio mimi nikasema Al-Haddadia wana sifa kama zile, lakini mimi sikusema kwamba Ibn Uthaymeen pale anawakusudia Haddadia, bali nimesema Ibn Uthaymeen kikundi amekidhibiti kwa sifa. Yoyote yule atakayekuwa sifa zile anazo, basi atakuwa ndio huyo ambaye anakusudiwa Ibn Uthaymeen, sawa sawa awe Haddadia, sawa sawa kije kikundi chengine ambacho kitakuwa kina sifa zile. Kwa hiyo hapa amekosa insaf, amekosa uadilifu Barahiani katika kunukuu maneno ya watu, na haya ni katika mashaka yaliyokuwa makubwa. Na hizi vile vile ni katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba ya mtu ambaye amekosa kumakinika katika elimu, kwa sababu uadilifu ulikuwa unampelekea naye anukuu kile ambacho vile vile mimi nimekisema. Sasa mimi katika kusema mfano nikakisema hicho kikundi cha Al-Haddadia kina sifa hizi ambazo alitaja Ibn Uthaymeen, kinawabidaisha watu bila ya haki. Vile vile kikundi hichi kina taasub kwa Mahmud al-Haddadi, na zile sifa zile zote karibuni kile kikundi kiko nazo, zile sifa kile kikundi kiko nazo. Lakini Barahiani ye akakiri akasema hichi kikundi kinazo hizi sifa baadhi, lakini hakina sifa moja ambayo ni kuu, ambayo sifa Ibn Uthaymeen amesema hicho kikundi ni aqrabu ila sawab, hicho kikundi kipo karibu zaidi katika usawa. Na akasema yeye Barahiani kwamba hichi kikundi hakipo karibu katika usawa. Kwanza kwa maneno yangu mimi mwenyewe nimesema hicho kikundi ni kiovu, na ni kweli Haddadia ni kikundi kiovu, bali nasema yale maneno ambayo aliyosema Sheikh Rabi hafidhahullah kwamba min akhbathi wa afjari alfiraq dhalla, ni miongoni mwa makundi yaliyokuwa maovu katika yale makundi yaliyopotea. Mimi nasema kwa kauli hii. Sasa yeye akasema kwamba mbona kuna kupingana? Sheikh Rabi yeye anasema ni miongoni mwa kikundi ambacho ni akhbathi, yani min akhbathi wa afjari alfiraq dhalla, katika kikundi ambacho ni khabithi, ni miongoni mwa vikundi ambavyo khabithi na vikundi ambavyo viovu zaidi. Lakini huku Ibn Uthaymeen anatuambia aqrabu ila sawab. Kwa hiyo Haddadia sicho, sababu Ibn Uthaymeen amesema aqrabu ila sawab, kikundi kipo zaidi katika usawa, hakiwezi kikawa min afjari wa akhbathi wa afjari alfiraq dhalla. Hii ndiyo shubha ambayo ameileta Barahiani. Sasa sisi tukaona ni shubha ambayo iko rahisi na wanafunzi alhamdulillah wanasoma wanaelewa alfadhul jarh wa ta'dil, haya matamko ya jarh wa ta'dil. Lakini huyu kijana yeye akaona akapata pa kukalia hapo, akaja na yeye vile vile, lakini akapita kwa mtindo wa maswala. Akauliza swala lake la pili, anasema tumuamini nani kati ya Sheikh Uthaymeen na Sheikh Rabi? Yani Sheikh Rabi anasema min akhbathi wa afjari alfiraq dhalla, ni miongoni mwa vikundi ambavyo ni khabithi na miongoni mwa vikundi ambavyo ni viovu katika vikundi vilivyopotea. Na Ibn Uthaymeen anasema aqrabu ila sawab, hichi kikundi ipo karibu zaidi katika usawa. Nani tumwamini kati ya Sheikh Rabi na Sheikh Ibn Uthaymeen? Yeye akisema haya ni katika maswali yaliyokuwa magumu, kwa vile hafahamu dalalatul alfadh, hafahamu alfadhu aljarh wa ta'dil makusudio yake, na pengine hii elimu ya aljarh wa ta'dil hayuko nayo yeye. Kwa hiyo yeye akaona kama kuna kupingana kati ya hawa maimamu wawili katika, kwa hiyo akatuletea swala hilo. Swali la pili akazungumza akasema, yawezekana kundi likawa karibu zaidi na usawa, wakati huo huo likawa ndiyo kundi ovu zaidi katika Uislamu na lenye tabia mbaya zaidi kuliko wote. Hili ni swali la tatu ambalo yuko pale pale kwa Barahiani katika ile nukta ya kati ya maneno ya Sheikh Rabi na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwanza mimi naanza katika hili swali lake la tatu la huyo kijana, afahamu Sheikh Rabii hakuzungumza kama alivyozungumza yeye. Yeye kijana anasema yawezekana kundi likawa karibu zaidi na usawa, wakati huo huo likawa ndiyo kundi ovu zaidi katika Uislamu na lenye tabia mbaya zaidi kuliko wote. Sheikh Rabii hakuzungumza maneno haya, bali Sheikh Rabii, angalia hiyo makala ambayo ameandika Barahiani, Sheikh Rabii ametumia min na min litab'id, min ni kwa ajili ya tab'id, yani ni miongoni. Sheikh Rabii hajasema huwa akhbath wa afjar, akasema min akhbathi wa afjar alfiraq adh-dhalla, yani ni miongoni, na ni ibara mbili tofauti kati ya kusema akhbathu wa afjar. Yani ukisema akhbathu wa afjaru, akhbathi ni cha khabithi zaidi na ndio ovu zaidi, ndio itakuwa hili swali lako. Lakini ikitiwa min, maana yake viko na vikundi vingine vinashirikiana katika hili jambo lake, na ni miongoni, min akhbathi wa afjari firaq dhalla. Hii ndio makala ya Barahiani ameandika hiyo. Sasa tunakuuliza we, ile min hukuiona? Na min inda ahli lugha litab'id, min ni kwa ajili ya tab'id, miongoni, sio kikundi ambacho kiovu chao katika Uislamu na kikundi ambacho ndiyo khabithi chao, bali amesema hii makala ya Barahiani inanukuu haya maneno na inasema kwamba min akhbathi wa afjari alfiraq dhalla. Kwa hiyo hii nukta hii tunaomba airekebishe. Itabakia nukta, je, vipi kuhusiana na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen aqrabu ila sawab na maneno ya Sheikh Rabii kwamba min akhbathi wa afjari alfiraq dhalla? Je, tunawafikisha vipi? Mimi nataka kuwafunza Waislamu na wanafunzi kwa ujumla kwamba wafahamu kwamba aljarhu wat-ta'dil fannun min fununi alilm. Jarh na ta'dili ni fani katika fani za elimu. Mtu hatakiwi kuziingia ikiwa yeye hakusoma hii fani. Kama ilivyo fani nyingine za elimu hutakiwi kuziingia ukiwa hujasoma, kadhalika aljarhu wat-ta'dil hutakiwi kuingia ukiwa wewe hujasoma. Sasa ungekuwa umesoma aljarhu wat-ta'dil, isingekuwa wewe imekupa taabu haya mashaka kati ya hizi kauli mbili, sababu ni kauli ambazo hazipingani kabisa kwa yule mtu ambaye amesoma hii elimu ya aljarhu wat-ta'dil. Sasa nataka kusema kwamba Waislamu wanatakiwa wafahamu kwamba hizi aljarhu wat-ta'dil zimegawanyika. Kuna aljarhu almutlaq na kuna aljarhu alnisbi. Kadhalika kuna na at-ta'dil almutlaq na kuna at-ta'dil an-nisbi. Yani kuna aljarhu almutlaq, jarhu ambayo imeachiwa moja kwa moja. Mfano akaambiwa fulanun thiqa, fulanu ni thiqa, huyu ni jarhu ambayo imeachiwa moja kwa moja, huyu ni thiqa moja kwa moja kama alivyosema Imam. Lakini kuna jarhu nyingine mbele ya watu wa hadithi, Watu wa jarh wa ta'dil wanasema ni jarhun nisbiyun, ni jarh ya mnasaba, kama vile ambavyo vile vile ipo kinyume chake ta'dilun nisbiyun, ameadilishwa watu kimnasaba. Kivipi hizi ibara zinakusudiwa? Tukisema jarhun nisbiyun, maana yake anaweza mtu ambaye sio dhaifu akafanywa kuwa ni dhaifu kutokana na mnasaba wa kukurunishwa na watu ambao ni mathika kuliko yeye. Na kinyume chake vile vile anawezekana mtu ambaye ni dhaifu akaambiwa ni thika kutokana kwamba amekurunishwa katika siyaki ya maneno, kuna watu ambao ni dhaifu zaidi kuliko yeye, huyu akaambiwa thika. Sasa ungekuwa unayafahamu haya usingekupa tabu ibara ya Ibn Uthaymeen. Sasa nataka ni je, hichi kitu ni kipo? Hichi kitu kipo katika kitabu Dhabitul Jarh wa Ta'dil cha Sheikh Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Ibrahim Al-Abdul Latif, amelizungumza hili jambo alipokuwa akielezea kwamba inawezekana jarh wa ta'dil zikapingana kwa imamu mmoja, wakati huo huo imamu huyo huyo akamwadilisha mtu, wakati huo huo akamdhoofisha mtu, zikapingana na watu wakaona zinapingana. Sasa ikitokea hali kama hii tunafanya nini? Anasema Sheikh Abdul Aziz Al Abdul Latif, anasema alifun yutlabu aljam'u baina alqawlaini in amkana, patatakikana kukusanywa baina ya kauli mbili ikiwa itawezekana. Ka an yakuna at-tawthiqu au at-tad'ifu nisbiya, kama kuwa kule kuwathikishwa kwa yule mtu fulani au kudhoofishwa kwake ni kwa mnasaba, la mutlaqa, sio moja kwa moja. Ikitokea hivyo, ikiwa kama amewathikishwa, yani amefanywa kwamba ni mtu madhubuti au amedhoofishwa, ikiwa ni kwa mnasaba, basi hakuna shaka tunawezekana tukakusanya. Akasema fa innal muaddila, kwa sababu yule mwenye kuadilisha, kad yaqulu, inawezekana akasema fulanun thiqatun, fulani ni thiqa, fulani ni mtu madhubuti. Wala yuridu bihi annahu mimman yuhtaju bihadithihi, wala yeye hakusudii kwamba ni katika wale ambao wanatolewa hoja kwa ile hadithi yake. Kwa hiyo ufahamu hivyo, anawezekana mtu akaambiwa fulanun thiqa, lakini yule aliyesema hakusudii wale watu ambao ni hoja hadithi yao. Wa innama dhalika ala hasabi ma huwa fihi, lakini jambo hilo likawa kwa mnasaba wa kile kilichokuwepo katika hilo jambo, wa wajhi suali lahu, na ile namna ya kuulizwa katika hilo jambo. Fasema faqad yusalu ani rajuli alfadili almutawassiti, anawezekana akaulizwa mtu, yani yule imamu anaojeruhi na kuadilisha, anaweza akaulizwa kuhusiana na mtu aliyekuwa mbora lakini wakati na kati, fi hadithihi, katika hadithi yake, fayuqranu bidhuafa, akaambatanishwa na watu madhaifu. Ni mtu wakati na kati, lakini katika kuulizwa akaambatanishwa na watu madhaifu. Fayuqalu, pakasemwa ma taqulu fi fulanin wa fulanin wa fulanin, unasemaje kuhusiana na fulani na fulani na fulani? Fayaqulu fulanun thiqatun, akasema yule mwenye kuadilisha yule imamu kwamba fulani ni thika, japo kwa yeye ni mtu wakati na kati, lakini kwa vile kaambatanishwa na madhaifu, yeye akasema ni thika. Yuridu annahu laysa min namti man qurina bihi, anakusudia kwamba hayupo katika ule mfumo wa wale ambao wamekurunishwa naye. Ndio maana hata kama yeye hajafikia ile martaba ya thika, tunasema thika kwa sababu ameulizwa na wengine ambao ni madhaifu. Akasema waqad yuqranu bi awthaqa minhu, na wakati mwingine anawezekana yule mtu wakati na kati akaambatanishwa na watu ambao madhubuti zaidi kuliko yeye. Fayaqulu, akasema imamu, fulanun dhaifun, fulani ni dhaifu, ay binisba liman qurina bihi fi sual, yani kwa mnasaba wa yule ambaye ameambatanishwa naye katika swali. Fa idha suila anhu bimufradihi, akiulizwa peke yake yule mtu, bayana halahu fi tawassut, yule imam anabainisha hali yake katika ukati na kati. Hizi ndio inapokuwa wakati mwingine mtu ambaye sio thika anaweza akaambiwa ni thika kwa sababu katika kuulizwa ameambatanishwa na watu dhaifu sana, na wakati wa mwingine mtu ambaye ni dhaifu anaweza akaambiwa thika kwa sababu wale wenzi walioambatanishwa nao ni dhaifu sana. Hii ndiyo inaitwa jarhun nisbiyun wa yuqabiluhu ta'dilun nisbiyun.
Na inaenda kinyume chake ni hii taadilu nisbi, kwamba pia vile vile katika taadili ipo taadilu nisbi. Anasema faqad saala Uthman ad-Darimi, anatoa mifano Sheikh, alimuuliza Uthman ad-Darimi Yahya ibn Ma'in, alimuuliza Yahya ibn Ma'in anil Ala ibn Abd ar-Rahman an abihi, kuhusiana na Ala ibn Abd ar-Rahman riwaya yake kutoka kwa babake. Yani Uthman ad-Darimi anamuuliza Yahya ibn Ma'in vipi kuhusiana na Al-Ala ibn Abd ar-Rahman kupokea kwa babake? Faqala, akasema Yahya ibn Ma'in la ba'sa bihi. Hizi ni katika alfadhu jarh, la ba'sa bihi, maana la ba'sa bihi hakuna tatizo, lakini watu wa jarh wa ta'dil wanajua inakusudiwa nini. Qala, akasema qultu, nikasema, yani Uthman ad-Darimi baada ya kuambiwa kwamba Al-Ala ibn Abdurrahman kwamba ni la ba'sa bihi, qultu, mimi nikasema huwa ahabbu ilaika au Sa'id al-Maqburi, je, yeye anapendeza zaidi kwako wewe au Sa'id al-Maqbur? Faqala, akasema Sa'idun awthaq wal Ala'u dha'ifun, Sa'idi ni thiqa zaidi lakini Ala ni dhaif. Kwa utamkuta kwamba Yahya ibn Ma'in hapa amesema la ba'sa bihi, lakini huku amesema huyu huyu amemwambia nini? Ni dhaif. Kwa nini? Kwa sababu hii tunasema ni jarhun nisbiyun, yani jarhu ya mnasaba, sio jarhun mutlaqun. Anasema Shekhi, fatadhifu ibn Ma'in lil'ala, basi Ibn Ma'in kumdhoofisha huyu Ala, inma huwa binisba li Sa'id al-Maqburi, ni kutokana na mnasaba wa Sa'id al-Maqburi, walaysa tad'ifan mutlaqa, lakini sio kudhoofishwa moja kwa moja. Huyu mtu sio dhaifu, lakini amekurunishwa na Sa'idun al-Maqburi. Sa'id al-Maqburi ni thiqa zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo tukimwangalia Sa'id al-Maqburi na yeye ni dhaifu, ndio maana akaambiwa dhaifu. Hichi ndio ambacho hawa Barahiani na huyu fata huyu kijana wasichokifahamu katika hizi alfadhul jarh wa ta'dil. Tunasema maneno ya Ibn Uthaymeen aliposema kwamba hicho kikundi ni aqrabu ila sawab, hicho kikundi ambacho kina sifa hizo za kubidaisha watu bila ya haki, kadhalika na watu kufanya taasub katika mambo bila ya haki, na sifa nyingine katika sifa mbaya walizokuwa nazo hicho kikundi. Alafu akasema baadaye kwamba hichi kikundi ni aqrabu ila sawab. Ibn Uthaymeen hakusudii ta'dilun mutlaq, kwamba hicho kikundi amekiadilisha moja kwa moja kwamba hichi kikundi moja kwa moja kipo karibu katika nini, katika usawa, bali Ibn Uthaymeen ukifuata siyaka ya maneno alitaja kwamba katika wakati wa sasa wamezuka tablighiyun, wakazuka ikhwaniyun, wakazuka na salafiyun. Kwa hiyo haya makundi ndio alokuwa anayakurunisha, ndio akasema japokuwa hawa ndugu salafiyun ni aqrabu ila sawab. Aqrabu ila sawabu hii ni nini? Ta'dil an-nisbi, yani ukifananisha kikundi hichi na matablighi hichi kiko sawa, ukifananisha hichi na ikhwani hichi kiko sawa, lakini hana maana kwamba Ibn Uthaymeen kwamba aqrabu ila sawa, kwamba hichi kikundi kipo katika sawa ala al-itlaq. Na jambo ambalo linajulisha hilo kwamba Ibn Uthaymeen ametahadharisha na kikundi hichi. Tunauliza sana, je, kikundi ambacho Ibn Uthaymeen amekitahadharisha chawezekana kikawa aqrabu ila sawab, kikawa kipo karibu zaidi katika usawa? Jawabu ni la, thumma la, thumma la, haiwezekani. Kwa hiyo anachokusudia pale ni ta'dilun nisbiyun, ni amekiadilisha kwa mnasaba wa yale makundi mengine. Tablighiyun hawa kuburiyun ni watu ambao wanafanya ibada za makaburi, washirikina. Ikhwaniyun na wao pia ni katika wana usufi ndani yao pia wanapatikana kuburiyun, wana mambo mengine makubwa makubwa. Hawa wao wamekuwa wana sifa ambazo za kubidaisha na kupoteza watu, ambao nazo ni sifa zilizokuwa mbaya, lakini ukifananisha na vikundi hivi vilivyotajwa, hichi ni aqrabu ila sawab. Haya ndiyo maneno ya Ibn Uthaymeen anayokusudia, lakini yale maneno ya Sheikh Rabi ambayo yanakutatizeni yako katika usawa wake, kwamba hichi kikundi ni min akhbathi wa afjari alfiraq dhalla, ni katika kikundi kilichokuwa miongoni mwa vikundi vya khabithi na vikundi ambao ni viovu, ni miongoni mwa vikundi vilivyokuwa viovu katika makundi yaliyopotea. Kwa hiyo Sheikh Rabi ni jarhun mutlaq, Ni jarhu ya moja kwa moja kwamba hichi si kikundi cha sawa ambacho hii anaungana nayo Ibn Uthaymeen, kwa sababu akitahadharisha Ibn Uthaymeen na yeye anaona hichi kikundi si cha sawa, na kutahadharisha watu wa haki na kuwabidaisha watu wa haki na kadhalika na kuingiza watu katika upotevu. Haya mambo yote yanaonyesha wazi kwamba hichi kikundi min akhbathi wa afjar alfiraq ad-dalla, ni katika kikundi ambacho miongoni mwa vikundi khabithi na vikundi vilivyopotea zaidi. Kwa hiyo hakuna kupingana katika haya maneno, lakini sijui hawa watu kitu gani kinachowafanya wasifahamu. Sijui hawa watu kitu gani kinachowapelekea wang'ang'anie katika jambo ambalo hakuna haja ya kung'ang'ania. Kauli za wanawachuoni ziko wazi katika hivyo. Au mtuambie aqrabu ila sawab kwamba Ibn Uthaymeen anakusudia kwamba ni ta'dilul mutlaq wa anna lakum hadha, na ninyi hamwezi kusema jambo hilo. Kwa hiyo hakuna kupingana, na maimamu wote wanawafikiana katika kwamba hichi ni kikundi cha watu wa bid'a. Kadhalika uliposema kwamba hichi kikundi ni katika kikundi cha watu wa bid'a, haina haja ya kupinga haya maneno. Hichi ni katika kikundi cha watu wa bid'a, kujinasibisha kwake kwa usalafi hakiwasaidii kitu, na haya hayana haja ya kurejea. Tumeweka wazi na sifa zake zinaonyesha wazi kwamba hichi kikundi kimejinasibisha na usalaf zuran wa buhtana, kiuongo kiuongo kabisa, na si kikundi katika vikundi vya kweli. Hii ndiyo nukta ambayo nilitaka kuijibu, kwa sababu imeonekana kwamba kama kwamba vile kunyamaziwa kimya, wameona kama kwamba watu wameshindwa kuwajibu, lakini watu hawajawajibu kwa sababu wameonekana jambo lao liko wazi sasa hivi. Ni watu ambao aslan hawafahamu manhaju salaf, ni watu ambao aslan wako mbali kabisa na sunna, watu ambao aslan wako mbali na misingi ya kielimu, kwa sababu kama mtu ambaye ana misingi ya kielimu hawezi kuwa anababaika kati ya haya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Rabi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.